Na uhalifu hasa katika manispaa ya Tabora pamoja na wilaya ya Nzega. Wilaya ya Nzega wale watoto wanajiita Roho Saba na Roho Mbili, na hapa manispaa wako wana majina tofauti tofauti, wengine wanajiita Nunda, wana majina tofauti tofauti. Kwa hiyo katika operation tuliyofanya mojawapo ni pamoja na kukamata watoto wanaojihusisha na uhalifu, na jumla ya watoto 113 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali. Watoto hawa wamekiri kufanya matukio ya uvunjaji wakishirikiana na watu wazima ambao waliwataja na ambao ni kati ya idadi niliowakamata watu wazima ni kati ya hao, lakini pia wamejihusisha sana na ile uvibaka, uporaji wa simu, kumjeruhi mtu, kunyang'a, kupora simu. Wanatembea katika makundi ya watoto 10 mpaka 15 wanafanya uporaji. Lakini wale watoto wa Roho Mbili ambao wapo Nzega, wao uhalifu wao walikuwa wanajikusanya, wanaenda nyumba umefanya wiring, wanavua hizo nyaya zote, wanazitoa, wanapata ile kopa waya, wanaenda kuuza. Lakini walimtaja mtu aliyokuwa anashirikiana nao, naye tulimkamata na ameshafikishwa mahakamani. Hao watoto 96 tuliowakamata wa hapa manispaa ya Tabora ni watoto kuanzia miaka 8 mpaka 15. Mtoto wa darasa la pili, la tatu wanajihusisha.